Adabani rabbi fahasana taadibi. Alinitia adabu Mwenyezi Mungu, alinifundisha adabu Mwenyezi Mungu, adabu ambayo kama iliyo mzuri zaidi katika miujiza kwanza, na namna aliinukia, hakuinukia na lahwun wa laibun, mafahamu, hakuinukia na lahu kama namna wale watoto, mafahamu, machezo yale ya kitoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafahamu, wakati alikuwa akichunga mbuzi kabla nubuwatihi, kabla ya utumi wake, mtume alifanya kazi ya kuchunga, mafahamu, alikichunga mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kama ni mtume basi utakuwa mkubwa hivi, mafahamu, sababu yeye mtume ni khadim, ni mtumishi wa watu, fahamu, Sayyidul qaumi khadimuhum wa khadimul qaumi sayyiduhum, mafahamu, wazi. Sasa yeye alikichunga mbuzi na wenzake ndani ya mji wa Maka, akaambia wale wenzake, mmoja kwa wenzake, leo bwana ni sehemu ya kuchunga, na kuomba unishike mimi, kesho mfahamu utakuja wewe badala ya mimi nitakwenda kuangalia, angalau kuna sikia kuna mafahamu usiku. Sasa karibia usiku kule kunaenda kule, hakufika kufika kule bado akalala, akiinuka ni asubuhi, hakuona hata mchezo. Mungu kamhifadhi, mafahamu, alilala kabisa. Maana alipofika vile bado ule mchezo kuchezwa, mfahamu, akapumzika akaa. Basi Mungu alimpa usingizi, asema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hapo utotoni na chunga chunga mbuzi, nililala mpaka nikiinuka ni asubuhi, mafahamu. Kwa hivyo namna aliyomhifadhi Mtume Mwenyezi Mungu aliyomhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tumefahamiana vizuri. Na kabla mpaka ameinuka watu namna walimuona Mtume mpaka wakamuita Muhammadul Amin, na hapo bado hajapewa utume, mafahamu. Zile akhlaki zake alikuwa nazo zile, watu wote Makureshi walikimuita Muhammadul Amin mpaka wakati ambapo kama amepewa utume vile vile alikiitwa Muhammadul Amin. Makureshi wote wakiweka vitu kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amana za watu, mafahamu, mpaka amekuwa mtume, lakini alikimuita Amin. Na wakati anahajiri kuhama anaenda kwa zake Madina, alikuwa na amana za watu bado hazajitekeleza, bado hazitekeleza. Akamwambia Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu wa alayhi salam, akamwambia leo lala katika kitanda changu, mimi na hajiri naenda Madina, mafahamu, Na kuna na amana ya watu hapa, kwa hivyo wewe utabaki ili uzitekeleze amana za watu. Hii ni amana ya fulani, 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 kila mmoja umtekelezee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza kwa akhlaki zake na mwinikio wake, watu hakumuona kama ni mtu ambaye kwamba alikuwa wa kawaida Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, ni mtu ni ummi. Ummi ni mtu ambaye kwamba asosoma kimizoandikwa, ndio ni sifa kubwa hiyo kwa Mtume, an-nabii al-ummi. An-nabii al-ummi hiyo kwako si sifa Sheikh, mafahamu, lakini kwa Mtume ni sifa hiyo. An-nabii al-ummi, Mtume mtukufu al-ummi, asosoma kimizoandikwa. Hata kama zile sulhul Hudaybiyah, katika sulhul Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah ni kwamba Waislamu walikuwa kutaka kufanya umra, mfahamu, nao wako Madina na bado hawaja ufutahi mji wa Maka, wakatoka kule ili kwenda kufanya nini? Umra. Wakaenda kule wakaziwiwa na Makureshi, mafahamu, Wakaziwiliwa na Makureshi, hatuwezi kuingia kabisa hapa. Mtume kabakia hapa hapo Al-Hudaybiyah, kuna pahali panaitwa Hudaybiyah. Ikawa hii uende huku na huku na huku mpaka mwisho ikawa kuandikiwe mkataba warudi, mafahamu, Kwanza mwaka huu makani bado, lakini mwaka huu warudi. Ukaandika mkataba. Ulipoandikwa mkataba, aliandika ni al-Imam Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa alayhi salam wa radiyallahu anhu, mafahamu, Kuandika mkataba ule akaandika min Muhammad Rasulillah ila Quraish. Makureshi wakasema sisi hatumkubali kwamba ni Rasulullah, andike Muhammad bin Abdullah. Angalau watu wasile, mafahamu, Watu patikana, mambo yapatikane, ile kwa misukosuko shehe, mpaka una upingwe hasa ndio utapata, unafahamu, Mpaka upingwe ndio utafaulu, ukitopingwa ufaulu shehe. Ule mwalimu alimsomesha mwanafunzi wake, baada ya kumsomesha kwa miaka akamwambia anaenda kasomeshe pala fulani. Akienda kwa muda.
Kisha kaja kwa mwalimu wake. Alipokuja kwa mwalimu wake, mwalimu wake akamwambia vipi mambo? Ah, mashallah, endelea vizuri. Hujasomesha wewe. Sijui umeelewa vizuri. Mambo mazuri, naenda mazuri, alhamdulillah, mafahamu watu wanikubali. Akamwambia hujasomesha, nenda ukasomeshe tena uzuri, bado hujasomesha. Nenda kasomeshe, bado kabisa. Kaenda kule kasomesha kweli, akirudi mwambia vipi? Ah, hey, nimepingwa, wengine unipinga, ambia sasa wanasomesha kweli, unafanya kazi kweli. Tumefahamiana eh, wadhihin. Ukiwa wewe huna mpingo basi ujue bado hujakuwa mtu. Hey, wala hujafanya kazi mpaka upingwe, mafahamu eh? Ukiwa hujapingwa pingwa bado, mafahamu eh? Sasa ilipoandikwa Muhammad Rasulullah, wale Makureshi wakasema sisi hatuamini kwamba wewe ni Muhammad Rasulullah, sisi tunaamini wewe ni Muhammad bin Abdullah, futa hilo. Mafahamu eh? Anamwambia Imamu Ali, Sayyidina Ali, ifute hiyo Rasulullah, hiyo Rasulullah ifute. Imamu Ali hakufuta amri ya Mtume, lakini hakufuta, akasema siwezi kufuta, ifute, siwezi ya Rasulullah. Anaonyesha mimi, akampa mwenyewe. Ni wapi? Akamwambia ni hapa. Kaifuta mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adab, Rasulullah nifute pamoja na amri ya Rasulullah. Toka na mimi kama nimekufuta wewe katika moyo wangu Rasulullah. Kuna wakati mwingine unataka ufuate adabu imri, na kuna wakati mwingine hakuna cha kufuata adabu. Unafahamu eh? Zingatia ile neno lilivyo lile. Mafahamu sura ile ilivyo. Mtizame hapa Sayyidina Ali. Lakini mtizame huyu huyu Sayyidina Ali. Mtume alipofatihi Maka, mfahamu ikawa ameingia katika Al-Kaaba, na ndani ya Al-Kaaba kuna masanamu 360. Akawa Mtume anawaangusha kwa kifimbo chake mpaka ikafika mmoja mkubwa huyo, ndio wenyewe mkubwa huyo, hampate, akamwambia Sayyidina Ali, Ali njoo panda hapa. Akamwangusha yule Sayyidina Ali haraka haraka alipanda kwa mabega ya Mtume. Mbona kumwambia pale, siwezi kupanda mabega yako, sijui umenifahamu lugha yangu. Huku alikataa, mafahamu haya, siwezi kufuta. Lakini pale fahari, nimepanda mabega ya bwana wangu Mtume Muhammad. Fahari pale alikuwa haraka haraka kufuata amri ya Mtume Muhammad, akumwambia sitaki. Sasa unaangalia ile siku la amri wewe ufuate bwana ya mwalimu wako au shekhe wako au mkubwa wako, yapo na hapa hapa panastahiki mimi nipafuate, lakini hapa mafahamu samahani, hapa haiwezekani. Umeona kama Sayyidina Ali huku alikataa, kuliona jambo kubwa lile, siwezi Rasulullah, nifuate Rasulullah, siwezi, nifute Rasulullah, siwezi kabisa, jambo kubwa hili, kama nafuta katika moyo wangu hili jambo haitowezekana. Kamkataa Mtume, kamkatalia Mtume, kamwambia Rasulullah la. Kamrudia tena mara pili, kamwambia la, niangalie mimi ummi hajui kusoma, si aliandikwa mafahamu, kama nionyesha, akamuonesha mbapi tena kwa kidole, wapi hapa, kafuta. Lakini ummi huyu ameleta miujiza ndani ya ulimwengu. Kama mtu alosoma, ummi hakusoma, hakutoka college yoyote, hakutoka katika chuo chochote, hakuonekana na mwalimu wote, hakuna alimuongoza yoyote, fahamu. Lakini leo akaleta katika ulimwengu miujiza mikubwa sana. Kula umpekapo mtume upo, kila umwendapo mtume utamkuta, kila ukisoma hiki utamkuta mtume upo hapa katika masomo haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio kile Qur'an aliyopewa na mtume ndio itaonyesha. Tumefahamiana burhanan ummi, mafahamu lam katika utufula wake amesoma wapi, lakini kwa mwendo wake mafahamu na ile hali yake aliyokuwa nayo, basi hii ni burhano, mafahamu, ni hoja kubwa kwa mwenye akili kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna, tumefahamiana burhana pa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Wa anzalna, nukateremsha, ilaikum, kuwateremsha nyinyi rasul nuran. Nuru hapa ni Qur'ani, burhani ni mtume, nuru ni Qur'an. Mafahamu wadihin, kitabu munir, kitabu kijo na mng'aro, nuran, mwangaza. Akateremshia nyinyi mwangaza. Tayib, tena mwangaza hono ni mubina, imefananishwa Qur'ani na mwangaza. Mafahamiana wazi.
Kama mtu ambaye kwamba akitupoketa mwangaza hawezi kwenda, mfahamu, wala hawezi kuongokea. Tumefahamiana eh? Aweza kuwa akaanguka akateteleka. Basi ameifanya Qur'ani kama ni kitu ni mwangaza kukupiga wewe upate kuiona ile njia. Ndio maana yake nura hapa. Tumefahamiana usala eh? Na nura hii ni nini? Kukutoa wewe katika jahali kukupeka katika ilmu, maarifati Allah wa maarifati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafahamu eh? Tumefahamiana nuran eh? Ulisoma wewe, hii ni istiara eh? Katika ilmu albalagha, ilmu bayan, umesoma ilmu balagha, umesoma ilmu bayan. Nuran, kwa nini kitabu kinaitwa nur? Nuru ni mwangaza habibi. Asili ya lugha ya tamko la nuru ni mwangaza, si Qurani. Asili, kila kitu kina asili shetu. Mafahamu eh? Wewe asili yako ni baba na mama ndio kapatikana, una asili. Sasa na nuru asili yake lughatan, katika lugha ni mwangaza. Huu ni mwangaza, mwangaza wowote. Mwangaza wa jua ni nuru, mwangaza wa taa ni nuru, mwangaza wa mshumaa ni nuru. Nuru ni mwangaza tu. Sasa kwa nini nuru hapa ukafasiri kwamba ni Qur'ani? Tumefahamiana hapo, ndio pana tashbihi. Anzala ilaykumul Qur'ana kanuri fil hidayah. Mafahamu eh? Umeteremshia nyinyi Qur'ani kama mwangaza katika kuongoza nyinyi. Mwangaza unaongoza kwenye giza na Qur'ani inaongoza nyinyi katika uongofu. Pana tashbihi hapa imeondoshwa. Tumefahamiana vizuri eh? Wa anzalna ilaykum nuran mubina, tukawateremshia nyinyi nurun ilo wazi. Umefahamu eh? Wadihin. Na nuru hii haipati ila mwenye basira, sio mwenye basaru. Shekhe, kuna basira na basaru. Umefahamu? Nuru hii kuongoka nayo na kuelewa kwamba hii nuru na kuongoka nayo nuru kama hii ya Qur'an, mpaka mwenye basira, mwenye basira. Kuna basaru na basira Kiarabu. Basarun ni haya macho, hii ndio kula basaru. Basira ni haya moyo. Moyo pia unaona shekhi, mafahamu kwa wenye kutaka kuona, munaona moyo. Qulubul arifina laha uyunun, mafahamu, nyoyo za wale wakubwa wana macho huona. Tumefahamiana vizuri eh? Allahumma salli ala Muhammad. Mafahamu, qulubul arifina laha uyunun, mafahamu, wana macho huona, si macho haya bwana, ya basira ya moyo kuongoka. Mtu anaweza kukusikia hapa na kakuona hakuna chochote, ukiondoka hamna chochote. Kwa hivyo hana basira, hana basara. Mafahamu, hana basira, hana basara. Basira maoni ya ndani moyoni ndio basira. Mafahamu eh? Tumefahamana vizuri eh? Ndio kana basira kanuri albasari eh? Kama hivi mtu asipata mwangaza hawezi kuona zitu kama hizo, kuziona kama hakuna kama hapa kulikuwa hakuna mwangaza tuangaliona imezipata kutuonesha hizi nini? Ni huu mwangaza, tukaona hivi tukaona hivi tukaona hivi. Basi na Qur'ani naye ni mwangaza wa moyo, kuonesha moyo, kuongoka moyo, kuangalia, kuiona ile njia ya sawa ule moyo. Mafahamu eh? Almuhimu ni moyo, kama tuzungumza wewe, si macho, mafahamu, wala si masikio. Mafahamu, hizi ni ala tu za kukufikishia huku zikakubali, lakini mwenyewe ni huyu, mfahamu eh? Albasira, nyoyo, mafahamu eh? Ndio wenye kujua. Basi ni nuru za nyoyo kwa wenye wataka kuona ule mwangaza na kwa kufuata. Mafahamu eh? Anta mfahamu eh? Anta binafsi la biljismi insanu, wewe ni kwa nafsi ndio ukawa binadamu. Fahamu eh? Anta binafsi la bijismi insanu, wewe ni nafsi la si kwa kiwiliwili chako kama ndio binadamu, la, wewe almuhimu wako ni hapa alqalbu, moyo. Mafahamu mzingatio. Ndio maana Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Angalia nyoyo zenu, angalia sura zenu, angalia mali yenu, angalia tajiri. Mafahamu, sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu angalia nyoyo zenu na matendo yenu, ndio anahasibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa elimu ulionayo mnatendea vipi? Kwa yale aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi?
Na sisi tumeshakuteremshia nuru kitabu ambao kitabu hiki hakikubakisha chochote. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu chochote. Ukitaka jiografia utaipata ndani ya Qur'ani, ukitaka sayansi utaipata ndani ya Qur'ani, ukitaka biology utaipata ndani ya Qur'ani, ukitaka history utaipata ndani ya Qur'ani. Sijui umefahamu. Na haya yote utakayo utayapata ndani ya Qur'ani. Mafahamu eh? Kama juzi tulieleza mambo ya jiografia kidogo, nayo iko ndani ya Qur'ani. Kama tukieleza washamsu tajri limustaqini jiografia, mafahamu eh? Baka wal qamara qaddarnahu manazila hata ada kalurjun, mafahamu eh? Hizi zote zote zenda kwa taa ya Mwenyezi Mungu na mwenendo wa Mungu, na mwezi umepangiwa manazil, mafahamu eh? Mashikio yake ya kwenda 28, mafahamu eh? 28. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin. Hii jiografia zote ziko katika anga, wa kullun zote fi falaki, ziko katika falak. Falaki ni uwazi, ndio asili yake falak. Mpaka hawa ilmu falaki ndio maana yake angalia nyota. Ndio maana kama ilmu ya falaki. Unaijua elimu ya falaki, maana yake ni falaki ni uwazi ulioko anga, kwenye anga ili anga, sio mafahamu, sio kuna na anga, sio mafahamu, kuna ardhi alafu kuna anga. Si kwetu sasa Yanga huko ni mtimu, mafahamu bwana. Katika hii tunafuta si ni anga anatuwekea Mwenyezi Mungu, lakini kuna kipimo ino anga, ukikoma kipimo fulani ukikosa utakufa. Mpaka utaona wale ndio mwezini wanachukua vitu hivi ziwasaidie kule, kwa sababu anga lipo, lakini kadri fulani tumefahamu lipo. Sasa hizi zote walqamara qadarnahu manazila, fahamu sawa. Na hizi zitu zetu sisi ndio tunafuata hivi vitu vitatu viwili, shamsi na kamar, mafahamu, shamsi wal qamar. Juzi nakitaka kufahamisha kwamba nyakati tuwape faida kidogo. Sisi tumezoea nyakati ni hii ya standard, sio inaitwa standard eh? Nikitaka standard sio ndio standard. Kizungu lazima tuzungumze siku hizi. Tusamehe Ahmad Masabu tusamehe. Umefahamu eh? Tumeelewana sasa. Nyakati ni mbili. Kuna nyakati ni mbili, lakini sisi tumetawaliwa fikra. Tumepigwa vita al-ghazw al-fikri, wajua al-ghazw al-fikri zimetupata sisi, vita vya kifikra. Na nikizungumza hapa wengi hawajui hivi, itakushutuka sani hii tu. Sani aina mbili, at-tawqiti nauani, sani aina mbili, nyakati ni nyakati miwili. Kuna nyakati za ash-shar'i au sa'atul ghurubi, kuna na nyakati hizi za al-standard. Tumefahamiana vizuri, lakini hii imepotezwa, hii ya Waislamu, hii ya sharia, hii ya Kiislamu ishapotezwa. Wewe unaijua? Hakuna jua haya huko, hakuna. Taabu sana ukipata, unafahamu eh? Lakini nyakati ni hizi mbili, na hii ya sharia ndio asili ya al-ghurub, tunaita sa'atul ghurub, saa ya ghurub, ya kuzama jua. Manake majira yao inatia kuzama jua saa 12, na kila mji na wakati wake kwa namna ya kutwa jua kwa upande kama ule wa mji kama ule. Kwa hivyo hakuna kila mji kutwa kwa mara moja, kila mji unakutwa kwa namna yake kwa kutokana na aradhi albalad, aye jiografia, na kutokana na aradhi albalad. Katika jiografia kuna, katika map mfano kuna mifuo mipana na mifuo mirefu, mafahamu. Sasa kulingana na ile mifuo yenu mipana, mifuo mipana ni 100,000, ni 100,000 kweli, ni 90 na 90, 180. Maana huko 90 huko 90. Kisha kuna ile mirefu 360, sio eh? Ni 360 mirefu, mafahamu eh? Na hii ya ardhi ya mifuo hii mipana imeanza kwenye hii katikati hapa. Tuambie kizungu, zungumza kizungu, katikati,
Latitude na longitude.
Katikati huko 90 na huko 90. Kisha 300 ni ile mirefu. Mafahamu imeanza wapi?
Unajua ni wilaya huko wapi? Wilaya ha? Uingereza huko, mafahamu eh? Sasa hii ardhi pana ndio mafahamu kueleza kwa jua kwako litakutwa saa ngapi. Kama sisi Dar es Salaam tuko katika hati 6 na dakika 48. Umeelewa sasa? Lakini 48 baada ya dakika 12 wakaifanya sawa ikawa 7. Lakini asili ni mfuo ule mpana, tuko mfuo wa 6 sisi na dakika 48, karibu kufika mfuo 7 kwa 60. Kwa sababu wakaongeza zile 12 ihtiyata, mfahamu, tukabaki 7 sisi. Tuko katika mfuo wa 7 sisi, katika ile khati istiwai, samahani shekhe, baba, ile katikati ya huko. Sasa kwenda huko kwetu huko tuna 1 2 3 4 5 6 7 ndo Dar es Salaam iko mfuo 7 ndio kwa Dar es Salaam. Sasa ile likitwa jua kwa haradhi albaladi ndio ina ikhtilafu. Tumefahamana vizuri. Na hii majira yake inatiwa kila mji kwa saa 12. Jua likizama ndio tunatia majira pa. Sijui mfahamiana. Kila mji mfahamu, saa jua tu pa likizama tu unatia majira saa 12 kila siku. Kwa hivyo ya ghurubi ndio saa unakutwa saa 12 kila siku, halikhtalifiani. Linakhtalifiana katika kutoka, lakini kutwa siku zote ni saa 12. Tumefahamiana vizuri. Sababu inatizama nini? Kutoka jua na kutwa jua kwa kila mji. Hii ndio saatul ghurubi. Unafahamu? Ama saa zenu nyinyi za standard, mafahamu, hakuna kuangalia kutoka wala ghurubi. Hawa wana mipango yao. Ipi mipango yao? Mipango yao wameweka katika ile mistari mirefu. Umesoma jiografia? Mfahamu eh? Jua likipita katika ule mstari umezokewa nyinyi, basi mnatia majira. Mfano sisi tumewekewa katika mfuo wa 45, ndio umepatia makosa. Umesoma mfuo wa 45. Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, Saudia, sisi sote tuko katika majira mamoja. Sijui umenielewa vizuri. Ukipiga simu hivi sasa Saudia utaambiwa kama hapa ya Dar es Salaam, kama hapa ya Dar es Salaam. Ni ya standard hiyo. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini sisi ya kisheria ni kutwajua, tunatia saa 12. Kitu ni kitwajua ni tutatia saa 12. Hizo nilikuwa tutakutana baisha, ha?
Ndio maana saa tuko pamoja, lakini swala tunapishana.
Saa za standard. Lakini saa za ghurubi hatuko pamoja.
Swala tofauti.
Saatul ghurubi hatuko pamoja na Saudia. Sijui umenielewa vizuri bado. Saatul ghurubi hii saa za kisheria za Kiislamu hatuko pamoja. Umefahamu? Tuko ikhtilafu. Waweza kuwa mfahamu kule sisi tunakula kule bado.
Saa moja kasoro 10 magharibi kwa
Kasoro 10. Sisi na dakika 35 tumeshakufa. Umeona? Tuko mbele sisi. Na kila aliyoko huko ndio joto anakuwa kwake. Haya ni maisha. Lakini saa zetu hatuna tena. Kule Lamu sijui na Unguja, kule kwetu Lamu zamani, Lamu zamani sijui sasa. Kila msikiti ulikuwa ni saatul ghurubi, alikuwa hakuna saa standard. Walikuwa kuna watu maalum wanaenda kutia majira kule show, kuna pale mlima mkubwa kule wanaenda saa 12 wanatia pap. Misikiti yote ya Lamu hakuna standard. Misikiti yote ya Lamu ni saa ya ghurubi. Sijui kwa sasa, wa tilka alayamu nudawiluha baina nas wa anzalna ilaykum nuran mubina, tukateremshia nuran mubina. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba amanu, mafahamu, walioamini billahi, kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, kwa haki ya kumwamini, haki ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tasamu bihi, wakashikamana na Mwenyezi Mungu, mafahamu. Fa amma alladhina amanu, wale ambao kwamba waliomuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho kwamba atuletea yeye Mwenyezi Mungu tukakiamini, Mtume Muhammad tukamwamini, na kitabu chake Qur'ani tukakiamini, wa kullu ma jaa bihi rasulu tukakiamini, mafahamu, billah zote tukaamini hakika. Kisha wa'tasamu, wakashikamana bihi, mafahamu, Na hiyo imani yao ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Wa'tasamu, wakashikamana. I'tisami ni kushikamana kile kitu usikiwache kwenda nacho, ndio maana yake wa'tasamu. Wa'tasamu bihi fayusadkhiluhum, Mwenyezi Mungu atawatia wao watu kama hawa fi rahmatin, katika rehma minhu, itokana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fadhlin, na kutia kwenye fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba walioamini, billahi, kumwamini Allah, hakika ya kumwamini kama tumezoeleza, mafahamu, wahatasamu bihi, wakashikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale maamrisho yake, fasayudkhiluhum, Mwenyezi Mungu atawatia watu hao fi rahmatin, katika rehma, mfahamu, wa fadhlin, na katika zema zake, fadhila zema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kwa hivyo leo umeamini, ni lazima kama umeamini uendelee na ufuze, mafahamu, ndio imani yako ya kweli. Sio leo ufanye mara umewacha, leo umefanya bado hujakuwa na istiqama, hujakuwa na itisam na kushikamana. Tumefahamiana, mkwenda kitu uende nacho ufuze nacho. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika inna walladhina rabbuna Allah amanu billah rabbuna Allah alladhina qalu rabbuna Allah amanu billah thumma istaqamu, wakalingana, waatasamu, wakalingana katika ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiteteleke huko ukateteleka huko, mara ukawata mara ukafuza, lakini ukawa na msimamo wa kufuza nao ule, sio ni mtu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati utakapo misukosuko, utoke msikitini na tasbihi, mafahamu wazi. Si kwamba Mungu amekupiga kibati, Allahu akbar, Mungu amekupa mapesa unamsahau Allah, misukosuko mikupata hakuna wali kama wewe, mafahamu, na tasbihi labda kutoka hapa mpaka hapa, ile refu lile, mafahamu wazi. Na hutoki msikitini habibi, na Mwenyezi Mungu tu, mutawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Lakini njoo habibi, Mwenyezi Mungu pam, mafahamu. Wa amma al-insanu idha fama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu wa an'amahu fayaqulu akraman fayaqulu rabbi akraman wa amma idha ibtalahu faqadara alayhi rizquhu qalu ahlan ahanan, amenitweza mimi, anijali mimi, mfahamu wabahana. Ndio binadamu alivyo bwana, mfahamu. Akipata mabambo anamsahau Allah, akipata kama misukosuko anamkumbuka Mungu. Sasa wewe uko katika istiqama, mafahamu, huna i'tisamu wewe. Tumefahamiana bado imani yako yakuwa mzuri sana, tumefahamiana vizuri msimamo na hata zile nyiradi ukizishika haziwezi kwa leo leo ukafundukia, wataka ufuze nazo, ndio zinaleta athari. Tumefahamiana vizuri Na ndio Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora wa amali adwamuha wa in qalla, bora wa amali zenye kudumu na ingawa ni chache. Bora amali ni kudumu, kitu kudumu ndio kenye baraka, mafahamu, lakini kikatakata hakina baraka. Tumefahamiana vizuri Wazi sana Kiwa kikatakata hata darasa hizi kama unasoma kwa shekhe hivi, mara ukatakata, mara huenda, mara hukuona huna dawamu, kwa hivyo unakosa lile baraka darasa. Na vile vile nyuradi, mafahamu, auradi zile, adhkari zile, kwa watu sisi wa tarika makhurafi, sisi makhurafi, kwa sisi wa tarika, mafahamu ndio jina letu ambiwao, mafahamu, sisi makhurafi, kila kitu makhurafi. Tumefahamiana, sijui umelipata wapi jina kama hili, kwa mtume au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni bid'a, mafahamu Sijui makhurafi umeipata kwa mtu, kwa Mungu, sijui makhurafi umeipata kwa mtume, sijui makhurafi ni bid'a, mafahamu Wadhihin. Na kama ni bid'a basi wao wanafaa kufanya bid'a, sisi hatufai kufanya bid'a, mafahamu. Wao Mungu ameapa elimu imeshuka kwao, kwamba wao ndio ile Qur'ani imeshuka kwao wote, ni wao wewe tu tu tu, hakuna mtu mwingine. Wao tu ndio wanazuoni, wao tu ndio mahodari, wao tu ndio wenye elimu, wasiokuwa kama wao hawana elimu. Mafahamu hii ndio sisi wenyewe tumekubali makhurafati, tutakwenda kuonana huko mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wenyewe tunafanya kwa njia tunajua, tumesemeshwa, zimesomeka, na waliotusomesha wamesoma, zimesomeka na zimesomeka mpaka kwa Mtume Muhammad. Tuna sanadi mpaka kwa Mtume, tumesoma sisi kwa mashekhe, kwa mashekhe, kwa mashekhe, kwa mashekhe, kwa mashekhe, tena wote wanazuoni mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi wote wamepotea, wewe peke yako Wale walipokea kwa mtume mpaka sasa umepotea wewe peke yako ndio mwenye elimu. Iko ni kibri, mafahamu eh? Wazi tumezungumza jana kibri, kujiona wewe ndio mwenye elimu, mafahamu eh? Wasalimishe wenzako, wewe upande huu ni upande, wasalimishe, mafahamu eh? Lakini kutaka wewe ni kibri uko ifanya una kibri, mafahamu eh? Na kutaka kuionyesha elimu yako. Tumefahama jamani. Sasa yadkhuluhu fi rahmati minhu, mafahamu eh? Mwenyezi Mungu atawatia kwenye rehma. Rehma hapa ni nini? Mafahamu wengine amesema rahma hapa ni Mungu atampa ile rehema mwanake, kwa kumsikiatia, kwa kurehemu, kwa kumtengenezea mambo yake, ni rahma ile. Kwa wale ambao kama amanu billahi wa'tasamu, Mwenyezi Mungu huwapa rehma. Mafahamu wadhihin. Na rehma hiyo ni ipi? Ni mawili. Ipi? Utulivu na kutosheleka, kutezeka. Mwenyezi Mungu kupa hizi vitu. Mafahamu? Si lazima upate utajiri habibi. Sasa matajiri pia makafiri matajiri bwana. Hata ukipa una nini nini maana yake umepewa tajiri wewe? Hata kafiri ana utajiri, lakini una kitu fulani Mungu anakupa. As-saada, mafahamu? As-saadatul abadiyya, rahma ya Mungu. Ni ipi? Burudatul qalbi, ubaridi wa moyo. Ndio kitu muhimu, ubaridi wa moyo, utulivu wa moyo, kutosheka, ndio rahma hiyo umeipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na umaskini wako, pamoja na lakini ni mtu ambaye kwamba una ubaridi, una roho. Mungu ile ndio rehema alokupa Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Mafahamu ni kitu anakiteremsha Mwenyezi Mungu akakitia katika nyoyo za mu'minina wa haqa, ili as-sakina, utulivu, la tuzizihu alqulub, hazimbabaishi zenye kupita, zenye kuvuruga vuruga kidogo nasimama, akajua haya ni qadaru min Allah, ya mdhi yatapita tu haya, kama na misimamo kama hii. Alqanaa, na kutosheka kile alokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hiyo rahma ya hakika, sio rahma kupata mapesa bwana. Mafahamu? Wengine wakasema rahma ni aljanna, mafahamu, pepo ndio maana ya rahma, mafahamu. Wazi fabi rahma fabi iko katika aya sema nyingine, sahau, mfahamu. Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wao katika rehema ya Mwenyezi Mungu ni wenye kuingia, kwa maana aljanna, mfahamu. Fi jannati tujadu rahma, peponi kupata rehma. Kwa hivyo malipo yao ni malipo ya rehma. Tumefahamiana vizuri. Wa fadhlin, na kuwapa fadhli ziada, mafahamu, yale matendo yao yafanyayo Mungu huwapa ziada. Kama jana tusema kuna nini, pension wanapewa, lakini kuzidishiwa ile ni nini? Mungu akakupa kisa akakuzidishia kitu, kunaitwaje? Ni hivyo hivyo, ule nyongeza, tuseme hiyo nyongeza, wafadhilin, nyongeza, akawapa wafadhilin, mambo ya fadhila zilizozidi. Wengine akasema ni peponi ambao kama fiha ma la ainun ra'at wala udhunu bashar sami'at wala mafahamu khatara ala qalbi bashar. Mafahamu fadhila za Mwenyezi Mungu ni zile zaidi ya neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakusudishia ndani ya pepo. Mafahamu wadhihin. Na hakuna rehma kubwa kama kumuona Mwenyezi Mungu, na hakuna rehma kubwa kama Mungu. Siku moja tuko ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu atasema baada tumeingia peponi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuingie kwenye ndani ya pepo. Atasema vipi, muonaje? Sisi nikamwambia ya Rasul, ya Allah, alhamdulillah, mambo raha, neema, kila kitu. Akabado kuna kitu kimoja sijawapa. Ai, haya yote mafahamu tulionayo, mafahamu bado kitu kimoja. Kuna kitu gani? Manake raha alo masikini ya wanawake ni 70. Haya shati 70. Huyu ni maskini, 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 maskini kabisa. Ana wanawake 70. Tena zija wanawali hurun hurun maksuratun fil qiyam. Sasa wewe upende wanawake, Mungu amewasifu wanawake ndani ya Qur'an. Sasa unafahamu wadham. Mungu akatusifia wanawake, akasifu wanawake ndani ya Qur'an, akasifu wanawake, kawasifu wanawake, au sio bwana? Maksuratun fil qiyam, macho yake kama kikombe kiangalia macho. Ni Mwenyezi Mungu huyo, sio mimi.
Mafahamu Allah subhanahu wa ta'ala, si Mungu huyo. Sasa wewe ukitopenda wanawake wewe una imani. Lakini upende wanawake kwa halali, sio upende wanawake si hivyo mutlaq wa kupenda bwana. Mafahamu? Sasa huyo tu peke yake. Sheikh Salli Mtume Muhammad. Na kila ukiingilia ukitoka ukimrudia bikra. Hakuna cha bikira cha kuona uchungu, ni bikra, subhanallah. Mafahamu eh? Jua akiingia chumbani yule hataki hizi, yeye mwenyewe imekutoka ni mwangaza ndani ya chumba. Raha hizo sheki, mafahamu eh? Kuna wengine watapata wanawake laki, wengine milioni, wengine milioni 10, kwa hasabu ya imani zako wewe. Yale ni mahari watoa. Wewe ibada zako hizo ufanyao ni mahari. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri, unanunua hurul aini huko, mahari unapeka huko, unapeka peponi, ali ashuri yako. Mafahamu eh? Wazi, peka tu wewe, peka huko kabisa. Sasa hizo hakuna kuingia chooni. Mafahamu eh? Wazi, tuambiane. Kuingia chooni ni jasho la kutoka kama lulu, alafu harufu yake kalmiski.
Allah,
Naambia jamani, subhanallah. Hakuna mambo hayo, mafahamu?
hakuna kutoka jasho.
Kuna kuja jasho lenyewe ni hilo. Ni hilo jasho hilo. Kule kuingia chooni ni jasho la kutoka. Sio bwana kukojoa au kuingia chooni. Hakuna samahani sheikh, zitazibwa zote huko, kuziba zibwa huko. Mafahamu eh? Hakuna iko kabisa. Mafahamu okay. Maana hataki harufu mbaya peponi sheikh bwana. Mafahamu hakuna chochote raha. Hakuna hara. Na watu wote watakuwa miaka 40 sote, babangu, babu yangu, babu yangu, babu yangu, babu yangu wote mpaka kufika kwa mtume. Sote tutakuwa 40. Salli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Mafahamu eh? Hapo na 40 hiyo ni 40 40, sio 40 ya hapa. Ukifika 40 wala dhalina huwezi lolote kutafuta madawa. Mafahamu eh? Mafahamu eh? Vijana za kisasa hawa mpaka watafute madawa. Mafahamu eh? Mtu ashakufika miaka 30 kuisha lake. Mafahamu? Kwa wakati huu tulionao ukifika 30 kuisha. Mafahamu? Abubakar, oh, haraka haraka wewe, usifike 30. Mwambie babako akupe mke haraka. Tumefahamiana vizuri eh? Mwambie mzee. Toa bwana mpige. Sasa Mungu atatuambia kuna kitu kimoja sijawapa, raha. Hii raha yote hiyo, tuna magari ya dhahabu, magari ya fedha, tuna mashamba ya matufaha, ya mazabibu. Shekhe, pepo yako ndogo ndogo ndogo, masikini wewe ni ulimwengu. Anaambia sio Tanzania, wewe ni masikini, pepo yako ni ulimwengu. Hivi ulimwengu sio ndio pepo yako, na wewe ni masikini. Na humo ndani pana makhudami, pana mashamba, pana mandege, pana bahari, pana mameli zako zote hizo shekhe, meli za dhahabu pia, meli za Allahumma salli Muhammad, zote hizo hapo. Kubwa ni mawili, hatushiki na maradhi wala kufa. Hayo makubwa zaidi, mafahamu. Hatushiki na maradhi. Akanambia, akatuambia radhi yangu sasa, fanyeni mtakalo, radhi yangu nimeridhia, si wakasiriki tena maisha yangu, fanyeni mtakalo. Hiyo ndio furaha kubwa atakutupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie kwa fadhili, atuamize fadhili wa yahdihim. Tumalize aina yake, tumefahamiana wa fadhili na rahma, wa yahdihim ilaihim, mafahamu, na utaongozea wao, kuwaongozea kwake Mwenyezi Mungu, wayahdihim. Ndio pale wewe mwenyewe umekuwa na msimamo, basi na Mungu naye anakupa nguvu. Man jahada fina lanahdiyannahum subulana, fanya bidii Mungu naye akupeke. Kwa hawa alladhina amanu wa'tasamu, mfahamu, waliamini na wakenda na mwenendo huu, wakashikamana na mwendo kama huu. Tumefahamiana, wakaenda nao wakafunza nao, basi wayahdihim ilaihi, ataongozea wao zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siratan, njia mustaqiman, ilolingana sawa sawa, nao ni njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, nao ni nini? Ad-dinul islami. Wallahu wa rasuluhu a'lam.